Shalom, shalom, shalom. Leo ninataka niongee na wewe niseme aina ya marafiki wabaya. Marafiki wabaya ambao nitakwambia leo mambo kadhaa ambao ukiona, ukigundua miongoni mwa wale ambao ni marafiki zako, ujue kwamba hawakufai kabisa. Na nimekuwa naangalia movie moja hivi ya jamaa anaitwa Gates. Huyu jamaa ni tajiri sana kwenye hiyo movie. Na kila weekend anaalika watu kwake, wale mastaa, watu wakubwa, waheshimiwa, anawaalika kila weekend watu zaidi ya 3,000 na wengine wapita njia tu, ukijisikia unaingia, wanakula, wanakunywa, wanadance, wanafurahi. Lakini kitu cha ajabu, siku huyu jamaa alifariki, yani mtu mmoja tu miongoni mwa wale wageni wake, mmoja tu ndo alikuja kwenye mazishi yake. Wengi ambao walikuja kwenye mazishi ni watu ambao wa mbali, ambao wanamfurahiaga tu kwa mbali, ndio walikuja kumzika. Wale waalikwa wake wa kila siku hawakuja hata mmoja, mmoja tu. Nikaelewa kwamba kumbe katika haya maisha unaweza ukafikiri ya kwamba una watu wengi wanakushangilia, wanakufuata, wanakupigia makofi, lakini ukija kuangalia vizuri sio watu wako wa karibu. Kwa hiyo leo nataka nikufundishe aina ya marafiki wabaya. Nitakwambia vitu ambavyo, tabia ambazo ukiziona ujue kwamba hao watu hawakufai kabisa na ujitenge nao. Aina ya kwanza ya marafiki wabaya ni wale ambao kwa Kiingereza tunasema good time friends. Yaani wale marafiki wa nyakati nzuri tu. Wakati uko kwenye sherehe, birthday, siku ya birthday watakuja, sababu wanajua pale ni kula na kunywa, kufurahi. Wanakuja wengi sana, wanakuletea mazawadi, wanakuletea magift, wanakuja kabisa, wanafurahi na wewe. Lakini siku ukiwa na shida, ukiwa na msiba, umeumwa, hautamwona hata mmoja. Wale ni wengi sana katika maisha yetu. Na nikwambie rafiki yangu, kama una hiyo tabia, wewe unakuaga tu na mtu wakati akiwa akikualika kwenye mambo mazuri ndio unakuwa naye, akiwa na shida unakaa mbali naye. Acha hiyo tabia. Kuwa rafiki mzuri kwa mtu ambaye unajiita rafiki yake. Hawa watu ndio mtu ambaye yani anaweza kakuchangia mapesa nyingi sana wakati anajua kwamba zinaenda kutumika kwenye mambo ya kustarehe. Yani kama una sherehe hivi, anaweza kakuletea mabia, anakuletea mavitu kwenye sherehe. Anajua tu sherehe ikiisha pale ile raha itaisha. Ukimwambia nisaidie wakati niko na shida, watoto wangu wanahitaji school fees, nina shida ya magonjwa nini, unisaidie. Yaani afadhali akupe $1,000 za kunywa pombe, lakini asikupe $10 ya kukusaidia wakati wa shida. Huyo ni rafiki wa namna gani? Huyo ni mtu gani kwako? Achana na watu kama hao, na we acha hiyo tabia. Kama we ni rafiki ya mtu, utakuwa naye wakati wa shida, wakati wa raha, wakati anahitaji utakuwa naye, wakati yuko vizuri utashiriki naye. Acha hiyo tabia ya kufurahi tu na watu wakati wako vizuri. Badilika rafiki yangu. Hiyo ni aina ya kwanza ya marafiki wabaya. Aina ya pili ya marafiki wabaya ni wale marafiki ambao tunawaita ma-opportunistic. Yaani ni mtu ambaye anatumia fursa. Yaani wewe uko kama fursa kwake. Akiwa na shida tu ndo anachukuaga simu yake anakupigia, hello my brother, habari za huko, uko vizuri? Ukimwambia tu niko vizuri, hapo hapo anapitia hapo, anakwambia hey bwana, mimi siko vizuri, nina shida hivi, unisaidie. Unamsaidia. Ukishamsaidia atakusahau tena. Siku ukiona simu yake ni shida tu ndo anakuletea. Sasa huyu ni mtu gani kwako? Anakutumia, anakutumia, sio rafiki. Na wewe inawezekana una hiyo tabia, unakumbukaga tu una watu wako ambao ni watu wa karibu fulani, hawezi maliza wiki kama hujamcontact. Unamcontact kila wiki, kila mara. Mwingine unamsahau, ukiwa na shida ndio unaanza kuangalia fulani, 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 ndio unampigia simu wakati wa shida. Huo sio urafiki. Rafiki unamsalimia hata kama hakuna sababu yoyote, unamsalimia tu, unamjulia hali, habari ya familia, habari ya kazi, maisha yanaendeleaje, tunaombeana, tunakumbukana. Huo ndo urafiki, hata distance. Usimkumbuke mtu tu wakati wa shida. Okay, sawa. Aina ya tatu ya rafiki mbaya ni rafiki mchoyo. Rafiki nani mchoyo? Yaani huyu rafiki mchoyo ni yule ambaye anapenda muwe tu level moja ya maisha. Yaani muwe na kipato sawa sawa au uwe chini yake. Ukithubutu tu kukua juu yake, anakuwa adui mara moja. Hawa watu ni wengi sana. Yaani mtu kama una shida ya nguo akupatie, una shida ya chakula akupatie. Yaani yeye awe tu wa kukupa wewe, awe wa kukusaidia wewe. Sikia nikwambie, ni vizuri sana kumpa mtu, Ni vizuri sana kumpa mtu samaki, lakini ukimfundisha kuvua samaki ni vizuri zaidi, ili yeye mwenyewe aweze kujibeba. Wewe sio wa kumpa kila siku. Unaweza ukaambia rafiki yako, jamani, unaona, badala ya kusema nikuwe nakupatia kila siku, basi kamata hii pesa, fanya biashara fulani hivi, inaweza ikakusaidia. Wewe unapenda tu uwe unamsaidia kila siku ili awe anakushukuru, awe anakusifia, awe anakufanyia, yani wewe tu ndio uonekane. Acha hizo tabia rafiki yangu. Kama we ni rafiki ya mtu, utapenda pia afanikiwe, utapenda hata awe zaidi yako. Na nikwambie rafiki, kama wewe unakasirika, unachukia mafanikio ya watu wengine, ujue kwamba hautafanikiwa zaidi ya hapo ulipo, utabaki hapo hapo. Jifunze kuanza kufurahia watu wengine wawe zaidi yako. Unapofanya hivyo, automatic Mungu pia anaongeza kwako. Yaani Biblia inasema usitendee mwenzako kile ambacho hautaki wakutendee. Yaani unapotaka mwenzako afanikiwe hata zaidi yako, Mungu yeye pia anakufanikisha zaidi ya watu wengine. Unajua kuna watu wanafikiriaga kwamba ili yeye afanikiwe natakiwa mtu mwingine awe chini. Principe ya kila mtu ana vya kwake. Mungu anajaa na vitu, baraka, pesa, mafanikio ni mengi sana. Usifikiri kwamba wewe ukipata ndio inamtakiwa mwenzako akose. Akipata hapati vya kwake, hapati vya kwako, anapata vya kwake na vya kwako viko. Kwa hiyo furahi anavyopata na we utapata vya kwako. Acha uchoyo ya kutaka. Aina ya nne ya rafiki mbaya ni wale wa kulaumu. Rafiki wa kulaumu. Sikia nikwambie, rafiki ni mtu ambaye anakuambia ukweli. Ukifanya vizuri anakuambia umefanya vizuri, na ukifanya vibaya atakwambia umefanya vibaya. Lakini ukiona mtu yeye anakuambiaga tu saa zote umefanya vibaya, kila kitu umefanya vibaya, umehubiri vibaya, umefanya vibaya, unaona hii mambo ya mitandao usifanye hivi. Yani anakuonyeshaga tu negative ya kitu, negative. Hajawahi kukuambia hongera kwa hiki kitu. Huyo sio rafiki. Mtu mzuri atakwambia, mwanangu, umefanya vizuri sana, umejitahidi, umejituma, umeanza kitu kizuri, lakini hapo ulivyo ulikosea, kwa hiyo boresha, fanya hiki na hiki. Huyo ndo rafiki mzuri. Lakini mtu akukuonyeshaga tu mabaya, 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 ya nini sasa? Kwa hiyo mimi hakuna kizuri ambacho wewe tu ndo unafanyaga mazuri, mwingine afanyage mazuri. Hakuna mtu kama. Najua mimi sio mkamilifu, najua wewe sio mkamilifu, lakini mambo mazuri pia yaseme pia mazuri. Yaani hawa watu marafiki wa kulaumu ni yule ambaye ukimwambia nataka kununua gari, atakwambia gari, we hautaweza mambo ya gari. Gari ina mambo mengi, inatakiwa service, mafuta. Hata kuonyesha kwamba ndio unaweza na we nunua. Nataka kujenga nyumba ya ghorofa, akuonyeshe ndio utajenga tu, hata kama itachukua muda utafanikiwa tu, fanya. Akutie moyo, akupush kufanya kitu kizuri. Yaani akuonyeshaga tu aha, mimi yale mambo yani, mimi mambo ya nyumba ya ghorofa afadhali tu ya kawaida, afadhali nibaki tu mpangaji. Yaani hawezi kukuonyesha upande mzuri wa kitu. Hapana, hapana, huyo ni mtu mbaya wa kulaumu tu. Achana naye na wewe acha hizo tabia. Yaani hawa watu unaona, kwa mfano yeye watoto wake wako Ulaya, wanasoma Ulaya. Ukimwambia na mimi nataka nitume watoto wangu wakasome huko, hata kuambia ndio ni vizuri, atakwambia no, unaona huku watoto Ulaya watoto wengine wanakuwa mashoga huko, kwa hiyo usiwatume watoto wako huko. Wako wake wako kule, wako vizuri, wanaendelea vizuri. Hata yani wewe anakuonyesha tu kwamba negative kule watoto wanakuaga washoga. Kwa nini wako wako hawajawa washoga? Unaonyesha tu mwenzako ili wasiende, wasipate elimu nzuri, alafu unajiita rafiki ya mtu. Inatakiwa muonyeshe ndio ni vizuri sana kule kuna elimu nzuri, kuna masomo mazuri, lakini basi tuwaombee, sababu pia dunia imeharibika hivi na hivi, tuwaweke kwenye. Huo ndo urafiki. Unaonesha mtu kwanza kizuri, alafu unamuonyesha ubaya wa kitu, na usimwonyeshe tu ubaya, muonyeshe namna ya kutoka kwenye ule ubaya. Yes, huo ndo urafiki. Rafiki mbaya ni mtu gani? Ni mtu ambaye ni mnafiki. Rafiki mnafiki ni yule ambaye uko naye, ukiwa naye ni rafiki, ukigeuka tu anakuwa adui yako. Ni yule ambaye mnacheka naye lakini ndani anakula meno, yani anatamani ufe, anatamani uumie. Na hawa ni watu hatari, sababu kuwagundua sio rahisi.
Ni watu hatari sana, sababu ni mnafiki. Yaani anafanyaga kitu kingine kwa nje, lakini ndani ni mwingine. Hawa tu unahitaji Roho Mtakatifu akufunulie na uombe kabisa Mungu akuepushe na hawa wanafiki, sababu wanakuumizaga, yani wanakuwa na kusababishia matatizo bila wewe kujua. Utakuwa unajiuliza mbona mashida yanakuwa nyingi, hiki kikiisha kinaingia kingine. Kumbe mnafiki yuko karibu wako, anakusababishia na anafurahia matatizo yako. Mungu akusaidie na wewe badilika. Kama unafanya unafiki, unakuwa na mwenzako unamchekea kwa nje, ndani unamtakia mabaya. Acha hizo tabia, ni mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Tabia ya nyingine ya warafiki, rafiki mbaya ni yule msaliti. Rafiki msaliti ni yule mtu ambaye anakosa uaminifu. Yaani ni kina Yuda Iskarioti, ndio kina Delila, mko naye lakini iko natafuta tu namna ya kukuua, anatafuta namna ya kukufanyia mabaya. Mtu mnalala naye kitanda kimoja, mke, baby, honey, sweetie, lakini yeye ndo anadili na maadui zako. Yuko tayari kupokea pesa ili wewe kuharibu. Hawa watu wameharibu huduma za watu, wameharibu maisha za watu, wameharibu kabisa career za watu, wameharibu watu, wanafiki, wasaliti, wasaliti. My God, rafiki yangu, acha tabia ya usaliti, sababu ni tabia ambayo huwezi kuifanya mara moja. Yaani ukiona mtu amekusaliti mara moja, mlikuwa naye marafiki, mlikuwa vizuri, ametoka ameenda kusema mambo yenu, mambo ambayo mlikuwa mnadili, anaenda kuyaongea pembeni, na yeye kazi yake ni kukuletea tu ya watu. Ujue yani huyo ni tabia. Na yani watu kama hawa kina Yuda, kusema aokoke, atubu ni vigumu, wanaishiaga tu kufa, kujinyonga. Kwa hiyo Mungu kabisa na kuombea rafiki yangu hao wasaliti, Yesu Kristo. Yani basi pesa tu inamfanyisha akufanyishe vitu vya ajabu. Tunaona kwenye mitandao namna ambavyo watu, shetani anatumia watu kusaliti watu. Mtu anatoka mbali anakuja tu amwangushe mtumishi wa Mungu. Hivi unapata nini wakati jirani yako, wakati unaangusha mtu unapata nini? Wakati Yuda alimwangusha Yesu alipata nini? Alipata nini kama hakupoteza tu uhai wake? Oh, Mungu akusaidie na Mungu akuepushe na marafiki wabaya.